Kumalizia, wewe unatakiwa kuwa na utulivu angalau wa 90%, lakini kwa makosa ambayo alikuwa anafanya Moses Phir na especially Fiston Kalala Mayele kwenye finishing, unaona kabisa pressure ilikuwa kubwa. Kwa hiyo kuna changamoto ya maandalizi ya kisaikolojia ndiyo pekee imepelekea kwa washambuliaji hawa baadhi ya nafasi kutokufanya maamuzi sahihi na kukosa nafasi zile.
Mechi ya pili ni mechi kubwa sana. Mgunda na Nabi wanalazimishana sare. Mechi ya Arusha walilazimishana sare, kaja kwenye matuta na Yanga wakapita, lakini hapa leo tena wamelazimishana sare.
Walibadilisha sare ndio Yanga.
Walimu hao unaweza kuwazungumzaje wanapokutana?
Of course kwa falsafa, bahati nzuri walimu wote hawa wanaonekana kuwa na falsafa inayofanana. Mgunda ni muumini wa kuchezea mpira, Nabi ni muumini wa kuchezea mpira.
Mbuli
Kwa hiyo kwa kiasi fulani wanaonekana ni wa makocha ambao wana falsafa ambazo zinafanana, lakini na bahati nzuri wana wachezaji ambao wanaweza wakawatumia. Ukizungumzia Juma Mgunda kwenye safu ya kiungo, anao viungo wengi ambao wanaweza kuchezea mpira. Hali kadhalika Mwalimu Nabi ukizungumzia kwenye safu ya kiungo, anao viungo wengi ambao wanaweza kuchezea mpira. Kwa hiyo kikubwa hapo ni aina ya wachezaji walionao, wameonekana kuwa na uwezo ulio sawa sawa. Kwa hiyo kwenye mbinu ndio zinakuwa zinashabihiana na wanapelekea kupata matokeo ya sare.
Shukrani.
Kwako man of the match ni nani mchezo wa leo?
Of course ukiangalia Moses Phiri mikimbio yake, mimi bado nilikuwa naona Moses Phiri mikimbio yake mingi ilikuwa ina madhara sana, na eneo la umiliki wa mpira bado ni mchezaji ambaye alikuwa na madhara makubwa sana so far.
Pia Aziz ambaye hakutegemewa kupachika bao katika mchezo wa
Ni kweli Kia Azizi one of the best goal kafunga, lakini kafunga one of the best ile goli, ile shoot ambayo alipiga mpira umenyoka, na ukiangalia kama kilomita kwa speed, yani speed ile mpira jinsi ulivyokwenda, kwa kweli speed ni kubwa sana ule mpira ambao ulivyokwenda, lakini bado Moses Phiri naona madhara yake yalikuwa ni makubwa na mikimbio yake mingi ilikuwa ina madhara zaidi kwenye safu ya ulinzi ya Yanga kuliko wachezaji wengine.
Shukrani sana.
Asante.